Info Channel. Subscribe now.
Kwanza kabisa mimi kwa majina yangu naitwa Paulo Bendera, ni askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania. Kwa namna ya kipekee kifo cha rais wa Burundi Petro Nkurunziza kimewagusa watu wa Mungu wengi duniani, sio mimi tu peke yangu, kimewagusa watu wengi wa Mungu duniani kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanapenda kiongozi ambaye ana hofu ya Mungu. Asilimia kubwa ya watu wengi wanapenda kiongozi mwenye hofu ya Mungu, na yule rais alikuwa na hofu ya Mungu sana. Kwa macho yangu nimejionea mwenyewe, kwa sababu nimehudhuria mikutano kadhaa katika nchi ya Burundi na nimeona anavyoongoza praise and worship, maombi, anapiga magoti, anamtukuza Mungu na kumsujudia Mungu. Ni hatua ambayo sio wote wanaweza kuimba nyimbo, sio wote wanaweza kuomba sala, na sio wote wanaweza kumtanguliza Mungu kwa kila kitu. Rais yule nimejionea kwa macho yangu akihamasisha Warundi wote kumwabudu Mungu kwa macho yangu, sio kusikia. Nilijaliwa kuhudhuria mikutano ya maadhimisho ya sherehe za Burundi mwaka juzi, mwaka jana, ndio ilikuwa mwaka jana, na nikahudumu pale na nikapata baraka kubwa sana. Kwa hiyo msiba huu umenigusa sana na umenigusa katika maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza ni namna ya jinsi ambavyo alivyompenda Mungu na alivyowapenda watu wa Mungu wote na mimi nikiwemo. Na eneo la pili, ule msiba umenigusa kwa ajili ya familia yake. Kwa kweli nitoe pole sana nitoe pole sana kwa watu wa Burundi, familia ya Rais Pierre Nkurunziza ambaye sasa imebaki chini ya mama mlezi ambaye ni Pastor First Lady ambaye sasa ndiye amebaki. Kwa kweli nitoe pole sana kwa ajili ya mama mke wa Rais Pierre Nkurunziza ambaye amebaki, na watoto wake pia na familia yote kwa ujumla. Kwa kweli na wapo pole sana kama kiongozi wa kiroho kwamba mimi kama Bendera na familia yangu na kanisa langu nalo liongozi Tanzania tumeumizwa sana na tumeguswa sana na msiba huo, na tunawaombea Mungu sana awatetee na kuwatia nguvu. Ni wakati mgumu, lakini Mungu ndiye aliyeruhusu hilo jambo. Mkono wa mwanadamu hauwezi kuhusika hapo na hawezi kufanya jambo lolote mwanadamu akafanikiwa. Ni Mungu alipenda Rais Petro Nkurunziza akishamaliza tu wakati wake, basi Mungu amchukue, na amewaacha kwa kweli Warundi, amewatengenezea misingi ya kipekee sana. Lakini pia nitoe pole kwa watumishi wa Mungu wenzangu ambao wako Burundi kwa namna ya kipekee, wamwombe Mungu na kuliombea taifa la Burundi kwa ajili ya matukio ambayo yanakuwa yanajitokeza duniani, lakini na kuwaombea familia ya Rais Pierre Nkurunziza ambayo imebaki, na kumwombea sana sana mke wa rais ambaye amebaki na familia katika wakati huu mgumu. Mungu amtie nguvu, na uhakika yule mama ni jasiri, ni simba jike, ni mwanamke kwa kweli namfahamu, anamtumikia Mungu sana na anampenda Mungu sana. Kwa hiyo nina uhakika yule mama kwa kweli Mungu amemshikilia tu na anampenda Yesu sana. Kwa hiyo niwape pole sana watu wa Burundi na niwatie nguvu kwamba Mungu yuko pamoja nanyi. Misingi iliyoanzishwa na Rais Pierre Nkurunziza ni misingi ya Mungu, waishikilie na waishikilie na waitunze na waimarishe. Itakuwa ni manufaa kwa taifa la Burundi, lakini itakuwa ni manufaa pia kwa dunia, kwa sababu nchi ya Burundi hakuna mtu asiyotambua kwamba inampenda Mungu sana na imewekewa misingi ya kumpenda Mungu sana. Ukiangalia kwenye mitandao kote katika nchi ya Burundi watu wanaendelea kumpenda Mungu sana.
Kuna mengi yanasemwa kuhusiana na kifo chake. Wewe kama mtu wa karibu na pia ulishawahi kufika ndani ya nchi ya Burundi, ushapokea taarifa zote kutoka kwa familia ama kwake mwenyewe, labda anaumwa ama kuna kitu kingine kinachomsumbua?
Mimi kwa kweli tangu nilipofika kule sijai kumuona akiwa na shida ya ugonjwa na sijai kusema taarifa hizo, lakini time ya Mungu huwa haina mawasiliano na binadamu. Tarehe ya Mungu ni tofauti na tarehe ya binadamu.
Binadamu anaishi katika mzunguko wa Mungu, na mara nyingi kuna misemo inasema kizuri sana huwa hakidumu, kizuri sana huwa hakidumu. Sina maana ya kwamba wale wanaodumu sio wazuri, lakini hii ni misemo ipo duniani kwamba kitu kizuri sana huwa hakidumu. Kwa hiyo issue si kwa sababu ya kuna nini kimetokea, ni kizuri huwa hakidumu.
Hivi urafiki wako na Nkurunziza ulianzia wapi, ama ilikuwa ni tu masuala ya ibada ndio alofanya urafiki wenu uanze?
Ni kazi ya Mungu, ni kwenye kazi ya Mungu tu. Mimi nimekwenda mara moja tu tangu nchi ya Burundi imeundwa, mimi nimefika mara moja tu tena mwaka jana, na unaona sasa ni mtu mzima, ni mzee sasa. Kwa hiyo ni kwa sababu ya utumishi wa Mungu, ni utumishi wa Mungu. Na nimekutana na watu kutoka Marekani, tulikuwa wahubiri wengi pale, kulikuwa na watu kutoka Amerika na Tanzania. Kwa hiyo mimi Tanzania ndio nilikwenda. Kwa hiyo ni kwa sababu ya kumpenda Mungu. Mimi nimemfuatilia kwenye mitandao na baadaye nikawa nimepata mwaliko wa kuniita wao kwamba niende katika ile sherehe ya Burundi, na nikapata nafasi ya kuhudumu kwa hizo siku nilizokuwepo pale, karibu siku zaidi ya 5 nikiwa katika ile nchi ya Burundi. Kwanza watu wa Burundi wasiwe na hofu. Mungu alipomuinua Musa alimpa usaidizi wa kina Joshua, Caleb. Na nilipokuwa Burundi nilizungumzia swala la Joshua kwamba wakati rais anapotoka madarakani amwandae Joshua. Na tunamshukuru Mungu amemwandaa Joshua ambaye sasa ni Jenerali Ndayishimiye, ndiye Joshua wa Burundi sasa hivi. Kwa hiyo Warundi wasiwe na hofu, waendelee kumtegemea Mungu kwa kuwa tayari Mungu amewakabidhi Joshua ambaye atarithi hicho kiti cha rais, na wameshafanya kampeni na wamempa kura zake kwa heshima zote na wamembariki kwa heshima zote, na Mheshimiwa Rais kabla hajaondoka ameacha amembariki kwa baraka zote. Mwezi wa 8 tu ndio taratibu za kwa ajili ya kumsimika rasmi zitakuwa ziko hapo. Kwa hiyo nafikiri Jenerali Ndayishimiye ni mtu wa karibu sana na Rais Pierre Nkurunziza. Kwa hiyo ameacha misingi kuanzia kwa wale atakaowateua Jenerali Ndayishimiye kama rais wa Burundi, na atafuata misingi hiyo hiyo ya Petro Nkurunziza aliyoiweka, na Warundi hawatapungukiwa chochote. Amani kwa Burundi waitarajie sana, kwa sababu huyu mtu alikuwa ni kiongozi wa karibu sana na rais wa Burundi, na wamemchagua wenyewe Warundi kwa kumpenda. Kwa hiyo watarajie kwamba Burundi itakuwa ni Burundi ya amani, na ataanzia pale alipokomea mwenzake na kuikimbiza sasa Burundi kwa spidi. Ufahamu kwamba huyu ni jenerali, ni mwanajeshi. Kwa hiyo anaipeleka nchi kwa spidi, itakuwa ni nchi Burundi, watarajie kuwa Burundi sasa ni Burundi kama ya Ulaya. Na bahati nzuri yule mtu nimemwona kwa macho yangu anamsifu Mungu na kumtukuza Mungu, naye pia ana hofu ya Mungu. Watu wa Burundi wamebarikiwa sana sana sana. Hicho ndicho kitu ningependa kuambia watu wa Burundi, wasiwe na mashaka, wasiwe na hofu. Na baba anapoondoka watoto wapo walioachiwa madaraka na viongozi. Nchi ya Burundi ina viongozi na ni serikali kamili. Kwa hiyo swala la kufa lipo tu, hakuna mwanadamu anaishi milele. Ili kitu lazima wakitambue na wakipokee kwamba swala la kufa lipo. Na hata sisi pia tulikuwa tunampenda sana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa la Tanzania, ambaye ni rais wetu wa kwanza. Kwa hiyo Mungu alipomchukua tuliumia na tulisikitika sana, na watu wengine wa mataifa jirani waliumia sana, lakini Mungu amemchukua. Kwa hiyo hiki kitu kwa nchi ya Burundi wakipokee kama ni kama baraka kwao, wasipokee kama laana au mapigo au kwa nini Mungu amefanya hivyo. Ni zawadi tu kwa Mungu. Kile alichokipanga Mungu kwetu sisi tunaita ni zawadi.
Rais wa sasa hivi wa Burundi, wewe ni mmoja rais ambaye ulishawahi kumwombea ulipofika Burundi, na pia na kuna vitu vingi ambavyo ulimwombea yeye. Matumaini yako ni yapi sasa kwa huyu rais ambaye anaenda kuiongoza Burundi kutoka pale alipoiachia Nkurunziza, na yeye ndipo anapokea kile kijiti na kuiendeleza, ambaye anajulikana kama Jenerali Evariste Ndayishimiye?
Kwanza Evariste Ndayishimiye ni mtu anayempenda Mungu, na Warundi wamepata zawadi, na hiyo ni zawadi kutoka kwa Mungu. Wamshukuru Mungu na kumtanguliza Mungu. Lakini kitu cha muhimu zaidi ni kumwombea sana sana Jenerali Ndayishimiye, kumwombea sana kwa sababu yeye ni binadamu, kumweka kwenye maombi, wampende na wamuombee pia. Unapompenda mtu unamwombea pia.
Wampende na wamwombee pia, na hata mataifa jirani ambao ni mataifa mengine kama vile Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda, Kongo, South Africa, Afrika nzima na Ulaya. Kuna watu wenye mapenzi mema na nchi za Afrika wataendelea kuwaombea watu wa Burundi. Tukiwemo wa Tanzania tunaipenda Burundi, tutaendelea kuwaombea sana ili Mungu aendelee kuwatunza na kuwapigania. Mungu awabariki Warundi wote, Mungu awatunze, awalinde na kuwaimarisha katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Kila mtu anamkumbuka Nkurunziza kivyake, wanamichezo wanamkumbuka kivyake, wananchi wanamkumbuka kivyake na Waafrika wanamkumbuka kivyake. Wewe kama askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania, unamkumbuka Nkurunziza kwa kipi hasa?
Mimi namkumbuka kwa Injili na maombi. Namkumbuka kwa hofu ya Mungu. Katika vitu vyote watu watasema kuhusu Pierre Nkurunziza, mimi sijui. Najua jambo moja tu, hofu ya Mungu ilitawala nyumba ya Rais Pierre Nkurunziza na mke wake. Hicho kitu nimejionea kwa macho yangu. Kwa hiyo si swala la michezo. Nimeona kwa kiasi swala la michezo sijui vitu gani na nini, lakini pia amejenga nchi ya Burundi kwa kiwango cha sasa. Shule zimejengwa kwa Burundi. Nchi ya Burundi imepewa zawadi. Wamepewa zawadi. Rais huyu ni zawadi waliompata Jenerali Ndayishimiye, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Huwa binadamu hachaguliwi na binadamu. Hata kama sisi tutamchagua binadamu tukampitisha, lakini Mungu ndiye amempitisha. Kuna msemo unasema mwanadamu akiinuliwa na Mungu huwa hawezi kuvuka kinyume na mikono iliyomwinua. Atainuliwa na ataishia hapo hapo. Lakini mwanadamu akiinuliwa na Mungu hakuna mtu anayeweza kuweka mipaka dhidi ya mwanadamu yule. Kwa hiyo rais yeyote aliyechaguliwa na Mungu anakuwa ameinuliwa na Mungu. Kama rais yeyote akijidanganya kwamba ameinuliwa kwa nguvu zake zote, ataishia pale pale ambapo akili yake inafikiria. Ndio maana unaona marais wengi wanaomtanguliza Mungu. Tukianza na rais wetu, unaona vitu anavyovifanya ni vitu ambavyo vinapita akili za binadamu. Ni rais aliyeinuliwa na Mungu, hakuinuliwa na mikono ya mwanadamu. Na ni rais aliyeinuliwa na Mungu, hakuinuliwa na mikono ya wanadamu. Kwa hiyo rais yeyote mwenye hofu ya Mungu huwa anafanya vitu vinavyopita akili ya wanadamu hadi watu wanakuna vichwa kwa sababu ya mambo anayofanya. Hafanyi yeye, ni Mungu anamuongoza kwa ajili ya kufanya. Kilichonishangaza katika nchi ya Burundi ni ibada na ile amani. Kwa sababu mimi nilitegemea, nilivyokuwa nasikia watu wanasema Burundi haina amani na nini, nilitegemea. Tangu nimefika kwa siku zote hizo sijasikia mlindimo wala mtetemo. Ni kusifu na kuabudu mwanzo mwisho. Hicho ndicho kimenishangaza. Yaani ukisikiliza mitandao watu wanavyosema na mtu akijionea kwa macho anaona vitu viwili tofauti. Ukiwasikiliza Watanzania wanavyosema nje kwamba Tanzania sio nchi ya amani, na mtu akiingia Tanzania hii anachanganyikiwa. Yaani hakuna kitu nilichokiona katika nchi ya Burundi zaidi ya amani na kumsifu Mungu. Unajua sijawahi kuona, nimetembea nchi nyingi duniani, sijawahi kuona nchi ambayo rais anashika maiki anaimbisha nyimbo za kuabudu na mkuu wa majeshi, majaji wote, mahakama zote, polisi zote, mabunge yote, mawaziri wote, wakuu wa magavana wote, wakuu wa wilaya wote wanasimama na wanamwabudu Mungu. Sijawahi kuona hicho kitu. Nimekiona tu Burundi. Kwa hiyo hicho kitu ndio kimenishangaza sana, kwamba inakuwaje viongozi wale wote wanamwabudu Mungu wote. Sasa sijajua ni kwa nini na ni kuna siri gani ambayo rais ameifanya hadi viongozi wale wote wanamwabudu Mungu wote. Ni wachache ambao kwa kweli walikuwa hawamwabudu Mungu ambao wanatumia vinywaji, lakini watu niliowaona walikuwa ni wengi wanaomtukuza Mungu, viongozi wote tena wanamwabudu Mungu. Kwa hiyo hiyo ni zawadi kwa taifa, ni zawadi kwa taifa.
Ukiacha Burundi, ni nchi gani nyingine ambayo ushawahi kutembea barani Afrika na ukakutana na vitu ambavyo vilikustaajabisha?
Yani Tanzania vya kunistaajabisha, vya kuzidi sana, vitu vya kutisha Tanzania. Yaani mambo ya kutisha, hakuna maski wala kusiji barakoa si vitu gani, na corona haiui watu. Yaani ukisikia watu Tanzania wanakufa na corona, wanasema nje, sisi huku hatuoni. Hatuoni kabisa. Tulipo rais alipotangaza kwamba tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu, corona ikaishia hapo. Corona ikaishia hapo. Kwa hiyo unaweza kuona rais huyu anaamini katika maombi. Anamwamini Mungu katika maombi. Hapa ndipo ningependa kuzungumza na Watanzania waelewe na wanisikilize vizuri. Mtanzania unisikilize. Kuna zana ya watu Ni kitu tu kimenijia. Kuna zana ya watu wanaodharau maombi, wanaona kama maombi ni kitu cha, ni kama kini macho, ni kitu cha ajabu sana zaidi. Lakini sasa hivi kwenye gonjwa hili la corona, polisi hakufanikiwa, madaktari hawakufanikiwa, siasa haikufanikiwa. Aliyeleta majibu ni Mungu kupitia kinywa cha rais wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli na amiri jeshi mkuu wa jeshi la Tanzania. Unaweza kuona watu ambao hawaelewi wanasema sasa makanisa ya Bwana, sijui watumishi wa Mungu sadaka sijui wanajipatia na nini na nini. Sasa hivi kila mtu, mimi nimeona watu wengi wamekuja wakati wa corona ambao walikuwa wasali kanisani, walishaondoka zamani. Corona ilipoingia tu nikaona wanarejea tunamwabudu Mungu pamoja. Kwa hiyo watu wafahamu kwamba michezo ya kudhihaki watumishi wa Mungu na kuwabezabeza kwa kauli waache. Tanzania ni bustani ya Edeni, ni Edeni, ni kisiwa cha amani. Tunaposema Tanzania ni kisiwa cha amani ni kumaanisha kweli. Rais alipotangaza kwamba tusimame na Mungu tu inatosha, watu wameona, wengine wamedharau, oh, sijui mara imeingia tena nyungu, sijui kujifukiza, sijui nini. Lakini Yeremia anasema hakuna zeri katika Gilead. Zeri sio maombi, zeri ni mti. Yeremia anasema hakuna zeri. Zeri sio katika Gilead. Zeri sio kwamba ilikuwa ni labda ni kipaimara au komunio na nini. Zeri ni mti. Watu hawasomagi tu Biblia. Kwa hiyo rais ni kinywa cha taifa au kinywa cha Mungu.
Gangana Info Channel, subscribe now.